Bana, baada ya kushuhudia performance tofauti tofauti, ilikuwa performance ya Kusah na hivyo ndio ilivyoshuka. Kusah, vipi?
Bwana safi my brother.
Kama bana, how it was the performance?
Mungu mwema sana. Ni safi sana, watu wasikilizaji kama unavyosikia wanasikiza nyimbo, wanaziimba. Kwa hiyo mimi am happy. Yeah.
Kuna muda umesema Bagamoyo wenyewe waelewa sana, ni kitu gani ambacho kilikuja au ni kitu gani ambacho wamefanya ukaona wana ni waelewa?
Ujue mimi sifanyi mziki wa singeli au labda afropop ya kuruka. Kwa hiyo ninavyokuwa na perform, na kwa sababu nyimbo zangu ni za kuimba, naangalia attention ya watu. Unajua watu wa Bagamoyo mpaka nakuangalia, yani huyu jamaa ndo kaimba ile I Wish. Kwa hiyo nime feel proud.
Kitu ambacho wakazi wa Bagamoyo wamekifanya ni kitu ambacho uliki experience au it was just a surprise, yani kwamba inakuja he, kumbe na huku watu wanafanya hivi.
Yeah. Kwa upande wangu mimi ni surprise kwa sababu sijawahi kuja Bagamoyo kufanya show yoyote, ndio mara ya kwanza nakujaga kushoot kwa nini, lakini sijawahi kuja kufanya show. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza mimi ameni surprise na nimeshukuru pia. Yeah.
Kusah, umekuwa ukionekana sana kwenye mziki mnene.
Yeah.
Hii haikutengeneza hii watu kuona kama unatengeneza matabaka kufanya show za upande mwingine?
Hapana, mimi napokea kila aina ya show. Ndio maana niko Fiesta nimetangazwa, niko sijui mziki mnene, kila show mimi napokea. Labda nikikosa ni heri tu pia, lakini sijawahi kuwa upande wowote. Mimi ni msanii mmoja ambaye niko very independent.
Haujawahi kuwa upande wote.
Hapana.
Ukisikia baadhi ya watu wanakuignore upande huu wanamkata Kusah kwa sababu walimuona mziki mnene.
Yeah. Najua.
How you was feeling?
I feel so bad, lakini unajua kila kitu ni hatua. Hata hapa nilipofika pia ni kwa sababu. Kwa hiyo hata hivyo wanavyofanya wao ni kwa sababu pia. Kwa hiyo huwezi kukataa sababu yote ile. Sababu yote inajenga na kukuelimisha zaidi. Kwa hiyo mimi sina kibaya cha kuambia wao.
Tulitegemea kumuona anti leo, umemwacha wapi Kusah?
Anti nimemwacha omba na majukumu, si unajua tena. Ila yupo ndo akaniandalia nguo mume wake nini fresh fresh. Yeah.
Watu wamezoea kuona wawili wawili.
Kwenye show hivi si sana kwa sababu sisi ni bidhaa mbili unajua. Kwa hiyo nikija na bidhaa nyingine hapa tukawa tumeuza bidhaa mbili wakati mimi nimeitwa bidhaa moja. Nategemea na sehemu labda ni kwenye harusi ya ndugu yetu au kuna tukio labda la Barnaba au kuna nini, ila si kwenye show, ni mara chache sana.
Sawa bana, Kusah ilikuwa nafikiri ilikuwa kama wiki moja iliyopita. Wasanii wa generation wenyewe wanasema ni wasanii wa generation yenu.
Yeah, new generation.
Kwanza nataka kujua we generation yako ni wasanii wapi?
Siwezi, sijui hata ni wapi, maana mimi mwanangu nimeanza muda sana. Mimi hamna mtu yoyote ambaye nalingana naye kwenye game hao waliokuja hapa.
Kina Lodi sio generation yako?
Hapana. Anajua Lodi mimi ni kaka yake, ni mshauri wake na nishaikuwa pia kumtamanisha yeye pia kufanya kama nilipofikia mimi. Kwa hiyo ni mmoja mtu ambaye nilikuwa namshauri hata kabla hajatoa kubali, na mshauri bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo mimi ni mdogo wangu. Ukienda kwa Dayo ni mdogo wangu kabisa. Na mshauri kuanzia naimba covers, unajua. Ukienda kwa platform ni mdogo wangu. Ukienda kwa D Love ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ni wadogo zangu siwezi kuwa nao sasa.
Marioo ni msanii wa generation yako?
At least.
Kwa nini?
Marioo pia ni mdogo wangu au niseme ni ndugu yangu kwa sababu nimeasonea katika hiyo life ya muziki pia, na mimi nilikuwa nishaanza kutoa mavideo na manini, yeye yupo, tuko pamoja naona, si unajua. Kwa hiyo ndio maana nikasema at least.
Bana Kusah, watu wengi wamekuja kujua baada ya kuwa kwenye mainstream. Hustling zako watu wengi hawakuziona. Watu wengi wamekuja kumuona Kusah, hey, tayari ashakuwa star, ana hit na nini. Kuna siku niliwahi kumsikia P Funk Majani anakusifia kwamba mdogo wangu ameanza kufanya muziki muda mrefu sana. Watu wamekuja kumuona sasa hivi, watu wanakuja kumzungumzia mbaya nzuri sasa hivi. Vipi safari ilivyokuwa?
Safari ilikuwa ni nzito. Unajua mimi ni ghetto boy, mimi ni kijana wa mtaani tu hapo yani. Nimetoka hapo mtaani makijijini kabisa, na mimi muziki nimeanza muda. Mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi mpaka na KGT Shadid. Na zilishatokaga huko nyuma. Kwa hiyo ni kitambo, lakini hustling ni kubwa, lakini mimi baba yangu ashaniambia sio kila mtu umuelezee shida zako. Sometimes elezea starehe tu na hizo raha ambazo wanaziona sasa hivi. Kwa sababu si kila mtu lazima ajue background yako, ila nikielezea kuhusu background, mimi ni mmoja ya msanii ambaye nimepitia maisha magumu sana. Yeah.
Unaweza kufanya kama kuinspire vijana wengine. Kuna baadhi ya watu wakikuona tayari uko kwenye mainstream, show za muziki mnene zinakuwa nyingi, show za fiesta zinakuwa nyingi, Wasafi Festival pia wanaitwa, watu wanaona kama Kusah anapendelewa, lakini hawajui the hustle before.
Kabla ya show nishai kutafuta hata 500 tu ile ya kula, sikuwahi kupata hiyo time. Nishaishi mtaani ni kuombaomba. Nishai kuaga, yani sijui nikueleze vipi. Nishai kukaa hadi time nikajua sijui jira nakaa wapi. Mimi nilikuwa dereva boda boda maarufu mzuri sana. Kwa hiyo hata kabla mimi nilikuwa dereva boda boda Tanga hapo sehemu moja inaitwa Bumbuli.
Wapi ulikuwa wapi?
Na nimekuja Dar bado nikawa naendelea, lakini licha hivyo mimi nimekaa sana Buguruni Malapa pale. Na nilikuwa sijui nakaa wapi. Yaani mimi ikifika usiku umefika hapo mzee nadondosha. Ikifika hivi kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na haso nikijua kwamba nataka nikatafute nini. Kwa hiyo wasione mweupe tu akachukulia hivyo.
Bana Kusah, hebu uelezee ukuu wa Mungu kwa namna yako unavyofahamu.
Eh bwana, nashindwa hata kuelezea ukuu wa Mungu ni mkubwa sana bro. Sijui hata nikuelezee vipi yani. Mimi mama yangu mzazi siku ya kwanza na kwenye TV alilia kwa sababu alikuwa anashangaa ni imewezekana vipi. Bro, mimi nilipokulia kuanzia darasa la kwanza mpaka nafika labda form 4 sijawahi kuona mic kama hivi live yani. Labda kwenye sherehe ya mahafali ile ya waya ile, sijawahi kuona kinanda. Sema tu kulikuwa na church afu mimi Muislamu kwa naenda nachungulia ya kinanda miaka yangu yote. So na hamna mtu alikuwa anategemea kwamba unaweza kutoka kule kijijini uje huku afu uwe msanii mkubwa. Mimi kijijini kwetu mpaka 2013 kulikuwa na basi moja tuliitwa Mlola. Si unaelewa?
Nakubali.
Yaani siku hiyo basi inakuja ilikuwa na TV ndani limefungwa, sisi tulitoka nyumbani tunakwenda kwenye basi. Tukaangalia TV movie, si unaelewa? Kwa hiyo ni sehemu nimetoka ni pakubwa. Hata nikiamua kumuelezea Mungu simueleze vipi. Bro, mimi nimevunjika mguu, nimeenda hospitali karibuni 5. Wote option yake ilikuwa ni kukatwa mguu tu. Kila mtu katwa mguu, katwa mguu.
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Lakini nasimama na pana kwenye jukwaa natafuta riziki, unajua? Mimi nishaikuwa kwenye mahusiano hadi mwanamke wangu akaniambia na watu wake kwamba huyu mtoto ana gundu huyu. Haiwezekani uko naye tu ajali afu mimi nimepona tu nimepata ajali nyingine. Ila watu hawakujua hiyo ajali. Kwa hiyo yani ishafikia hatua hiyo, lakini mimi leo ndo niko na mke wangu namsaidia nafanya nini. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa sana.
Sawa bana Kusah, sababu ya kukuuliza kwamba uelezee ukuu wa Mungu ilikuwa ni kwenye kuhusiana na hii ajali. Ile ajali wewe mwenyewe ulikata tamaa. Mara nyingi ulikata tamaa Kusah.
Sijaikata tamaa.
Kuna siku kuna hivi mimi nitasimama kweli ninatembea?
Mimi bwana nishai kusema hadi mimi mwenyewe kwamba kama mguu ukikatwa ukiwa haupo Mwenyezi Mungu ndio kapanga. Ukiwa upo ndio maana hadi muda mwingi kwa mimi nachukua video nimekaa na kula na machuma yangu nini fresh. Kwa hiyo ni kwa kitu ambacho nisharidhika nacho pia. Yeah.
Challenge vipi kwenye muziki?
Ni kubwa. Vijana ni wengi wanafanya vizuri wote. Ukirudi huku na mkarudi anaimba vizuri, ukienda huku Dayo anaimba vizuri, ukirudi huku platform wanafanya vizuri, ukirudi huku Marioo kabisa, ukirudi huku kuna Ibla. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, alafu inatufanya tunacheza muziki mzuri pia. Yeah.
Kuna msanii niliwahi kukaa naye akaniambia wasanii wa generation yako wewe sasa wanaamini sana kwenye nguvu za giza.
Naam.
Na huyo msanii alithibitishia akasema hakuna msanii ambaye hajawahi kwenda kwa mganga. Hakuna msanii. Ukiongea nao watarukaruka tu, watakataa kwa sababu ya maybe mbele ya kamera na nini. Wewe unaamini imani hizo?
Hapana, ujue imani ni imani. Yaani ukiamini wewe ndio inakuwa ni imani yako. Ila nishaenda sana kwa waganga mimi.
Wewe ulikuwa unaenda kumloga nani sasa?
Sina kumloga mtu, unajua tumekulia katika imani. Alafu usikae tu kila kitu kawa unafeki maisha yako na maisha halisi. Shai kwenda unaambia da mwanangu ukifika kule mwanangu mambo ataka vizuri, mara unaumwa unaambia da mwanangu da kacheki na kule, si unajua. Kwa mimi ni binadamu of course. Kwa hiyo nishaenda sana kwa waganga. Ila haikuwa kwa imani yangu kwamba mganga ndo mtu atafanyikisha maisha yangu hata siku moja. Nilipiga dua sana.
Sawa. Sawa, kila mtu kwenye safari yake Kusah, kuna namna ambavyo anakatisha tamaa na watu kwamba wewe unaanza muziki, unaimba kati yupo Diamond. Kila mtu safari yake hiyo. Wewe unakumbuka nini kwa safari yako ya maisha? Kuna mwana, mshikaji, ndugu wa familia au nini alishawahi kukwambia, "Dah mwanangu, hivi unaonaje ukifanya kazi zingine, tukikupa boda boda, tukikupa nini ukafanya ukaachana na muziki?"
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Babu huyo, Babu huyo mimi nilikuwa nasoma. Unajua mimi naweza kufanya muziki yani ninasoma kadogo vile naimba imba. Kwa hiyo babu alikuwa ametokea mjini da, alafu mimi da yenyewe nakuja mara moja likizo ile kwa mwaka mara moja one time umekuja kumuona babu. Yule mwana akamefika kule, kwa wakati amefika shule ndo kahama katoka mjini sasa. Akanasema, akanambiwa huyo Chalia anaimba imba huyo. Akanambia na mjini wake yenyewe mbaya, kalivyokaa kenyewe kijijini huku natoka toka vipi? Yaani pako kama Alikiba inakuaje? Kwa hiyo ni mwana ambaye sije kumsahau, lakini mwana alinipigia simu mwaka jana akanambia mwanangu naomba kazi nataka kuigiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na hatuongei kwa kulaumu, ni vitu ambavyo inabidi viwepo pia.
Bana, thanks for your time, brother.
Thank you my brother.